Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo hii tukiwa katika lile gumzo ambalo je, mazungumzo ya Rais Samia na Tundu Lissu yanatoa pambazuko jipya la kisiasa. Naam, hii ni katika matukio ya Afrika. Matukio ya Afrika leo hii tunaangalia baadhi ya mambo hayo. Ni kesi inayomhusu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, haki ya vyama vya upinzani na kufanya mikutano ya hadhara na maandamano, katiba mpya na suala la yeye Lissu na watu wengine waliokimbia nchi kwa sababu ya kisiasa kurudi nyumbani. Okay, kwa hiyo hapa mezani leo hii tupo na huu mtanange kabisa ambao unahusu, haya ni mambo ambayo ni baadhi ya mambo yanayohusu katika sakata kabisa la vuguvugu la kisiasa nchini Tanzania, ambapo ni baadhi ya mambo hayo ni kesi inayomhusu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na haki ya vyama vya upinzani kufanya mikutano ya hadhara na maandamano, katiba mpya na suala la yeye Tundu Lissu na watu wengine waliokimbia nchi kwa sababu ya kisiasa kurudi nyumbani. Okay, basi tukianza kabisa mwanzo kabisa tunasema kwamba mambo mengine ambayo Lissu anasema ambao alizungumza na Rais Samia ni kuhusu suala la wabunge 19 wa viti maalum wa Chadema ambao bunge ambalo chama chao kinadai kichawafukuza wanachama, hivyo kuwanyima haki ya kuwa bungeni, na suala la muhimu wa rais kutekeleza ahadi yake kutokana na wapinzani na kutafuta maridhiano ya kisiasa. Hapa naomba tuwe makini kabisa, maana hapa ndipo kwenye mambo yote. Hivyo Rais Samia Suluhu amefanya jambo la maana sana kunipa fursa ya kuzungumza naye. Tunafahamu kwamba hapo tunamnukuu Tundu Lissu kwamba tunafahamu kwamba kuna jambo mengi ambayo yanahitaji yajadiliwe, na nimeambiwa, nimeheshimiwa na rais kuwa sisi Chadema tuko tayari kuendelea na majadiliano ya masuala yote kabisa yanayotutatiza kama taifa. Tuko tayari kushirikiana naye kuyaweka sawa mambo yote ambayo yanahitaji kuwekwa sawa, ili miradi tu kuwe na nia ya dhati na ya pamoja ya kuyashughulikia masuala hayo, Lissu alisema kwenye video fupi iliyowekwa katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter. Okay, na mtazamaji wa Ngosha TV, naomba hapo utege sikio kidogo katika kufungua fursa ya maridhiano pamoja na umuhimu mkubwa wa mkutano wa Rais Samia na Tundu Lissu kwa siasa za Tanzania. Ni mapema sana kushangilia. Hii ni kwa sababu yote yanategemea jinsi pande zote mbili za vyama husika vya siasa vya CCM na Chadema vinavyotumika fursa zake ili iliyotolewa kuanzisha maridhiano ya ukweli. Okay, hapo sema kwamba ni pamoja na kuwa na mwelekeo wa kisiasa wa Rais Samia haukujulikana sana kabla hajawa makamu wa rais wa mwaka 2015. Dalili zilionyesha kuwa anapendekeza siasa za kidemokrasia zaidi. Kitendo chake cha kutembelea Tundu Lissu hospitalini alikokuwa amelazwa jijini Nairobi Novemba tarehe 29, ilikuwa ni mwaka 2017, na Kujumlia katika kuthibitisha hilo. Ndivyo maana kauli yake ya bungeni kuwa alikuwa na mpango wa kukutana na viongozi wa upinzani kwa mazungumzo ilipowekwa kwa bashasha na viongozi wa upinzani na wanaharakati. Ila hata hivyo yalitokea baadhi ya hotuba ya Rais Aprili kwa tarehe 22 mwaka 2021, ikiwemo kesi ya Mbowe, yanayoonyesha kuwa nia nzuri ya Rais Samia lazima iendane na mikakati thabiti kabisa ya kuwashawishi na hata kuwadhibiti wahifadhi ndani ya chama chake. Hivyo tatizo haliko kwa Rais Samia tu, ila viongozi wa Chadema na vyama vingine vya upinzani nao wana kazi kubwa kuwashawishi wahifadhi katika vyama vyao kukubali ukweli kwamba mazungumzo ya kisiasa ni magumu na huchukua muda, na kuwa baadhi ya marekebisho ya kisiasa na kisheria wanayodai yanaweza kuchukua muda mrefu zaidi wanavyodhania. Utawala wa Chadema kukaa meza moja na CCM kama alivyosema Lissu baada ya mazungumzo yake na Rais Samia aliteta na matunda kama wafuasi wanaotesha uvumilivu usiotikisa sio kazi rahisi kwa pande zote mbili. Hivyo msukumo mpya kwa Rais Samia ni wa kuwa mazungumzo ya Ubelgiji yataweka msukumo wa umma na ushinikizo wa Rais Samia kufanya jambo kupunguza na kuondoa kabisa marufuku ya kisiasa uliokumba Tanzania kwa miaka kadhaa sasa. Nia yake njema ya kukutana na Tundu Lissu itapimwa pia kwa hatua atakayoanza kuchukua kurekebisha baadhi ya masuala ya kisiasa mara baada ya kurejea nchini. Hivyo shinikizo la Rais Samia kurekebisha mambo tayari limeshaongezwa uzito na matarajio ya jumuiya ya kimataifa kwake yeye kama rais wa kwanza mwanamke kuonesha tofauti ya kutumia busara, upendo na huruma ya kina mama na kuleta maridhiano katika siasa za Tanzania. Kitendo cha mazungumzo kufanyika nje ya nchi kumeongeza mwanga wa jumuiya ya kimataifa na vyombo vya habari vya nje kwenye siasa za Tanzania. Hivyo usitoshe, Rais Samia ameshatangaza wazi wazi nia yake ya kuhakikisha Tanzania inachangamana na jumuiya ya kimataifa katika hotuba yake ya Umoja wa Mataifa Septemba tarehe 23 mwaka ilikuwa ni 2021. Rais Samia alihakikishia dunia kuwa Tanzania haitojifunga bali itatimiza wajibu wake wa kuhakikisha mashirikiano na ya kiuchumi na kimaendeleo yanapewa kipaumbele kimataifa, hasa katika kipindi hiki cha janga la ugonjwa wa COVID-19. Hivyo kwa hiyo umuhimu mkubwa zaidi wa mkutano kati ya Tundu Lissu na Rais Samia ni kuwa anatoa fursa ya kuanza upya kwa siasa za maridhiano ya Tanzania baada ya sintofahamu na uhasama wa wazi wa kisiasa uliotokea Tanzania kwa miaka zaidi ya 6 iliyopita. Tanzania inajitahidi maridhiano. Hivyo tofauti kati ya wapinzani wa chama cha CCM ni kubwa sana. Kuna maswali magumu yanayotakiwa kujibiwa. Hatua za kisiasa na hata kisheria zinahitaji kuchukuliwa kutoka haki kwa walioonewa na makundi ya watu wasiojulikana. Moyo wa dhati unahitaji kurekebisha upungufu mkubwa wa kisiasa yaliyotokea nyuma. Ni busara kuwa maridhiano kama yakianza yatakuwa magumu na machungu, hasa mwanzoni, lakini bila Kukumbatia fursa iliyotolewa kwa mazungumzo yaliyofanyika Jumatano Februari tarehe 16, maelfu ya kilomita kutoka Tanzania. Vidonda vya kisiasa havitapona na vitaweza kusababisha mpasuko na hatari kwa amani ya nchi ya miaka ijayo. Hivyo kutumia fursa hii, mazungumzo kuanzia maridhiano inahitaji ujasiri na ukakamavu mkubwa wa kisiasa kutoka kwa Rais Samia. Inamtaka awe na uwezo wa kuamua kuweka musala mpana ya taifa mbele. Hivyo wapinzani nao wanahitaji kuonyesha uvumilivu na utulivu, wakizingatia kuwa Rais Samia naye anahitaji muda kidogo kutikisa matawi ya chama chake, kujua kuti kavu liko wapi na kuona wapi panavuja kabla hajajikinga mvua chini ya mti wa CCM wakati wa maridhiano. Hivyo uwepo wa wanasiasa wataichukua kikamilifu fursa hii ya maridhiano iliyojitokeza au la, ni suala la muda kuzungumzia. Hivyo ndugu wapenzi wa Tanzania, wameweza kuombwa kidogo wawe na subira kuhusu hili jambo. Hivyo kutokana na mambo yametokana ni mengi sana. Hivyo Rais Samia na Tundu Lissu, je, yanatoa pambazuko jipya la kisiasa ama la? Kwa hiyo tuweze kusubiria tuweze kuona ni jinsi gani hilo jambo litakavyokuwa katika gumzo la mitandaoni.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.